Sasa hebu tuambie.
Niongezee hapo kwenye Simba bando. Mzee Magori ame general. Sasa hivi ndo general. Ni muhimu ukatambua hilo. Ndio ubaya ubwela mwenyewe huyo sasa.
Ndio.
Ni katika zile dhana ya kuongeza mapato ya klabu. Magori ameelezea namna ambavyo klabu imestruggle kwenye uhaba wa wanachama. Na baada ya kukaa na kufanya tathmini ya kina, ikaonekana kwamba kutegemea mchango wa wanachama peke yake bado klabu itabaki pale pale siku zote, kwa sababu mwanachama anatakiwa alipie pengine kwa mwezi ama alipie kwa mwaka. Sasa kama sio mwaka wa uchaguzi pengine mtu anaweza asilipie. Kwa mtu anaweza kukaa na kadi yake miaka 4 asilipie. Ama akasubiri mpaka ukafika muda wa mkutano mkuu ndo akaenda akalipia. Sasa tunafanyaje kutoka hapo? Ndiko tukabuni vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo vitamfanya mtu achangie bila kuhaso. Hii ya wanachama mtu inamlazimu atoke aende benki akalipia, ama atoke aje klabu alipie. Sasa mtu hela yake afu bado tena anaipatia shida.
Aipatie shida.
Sasa tunafanyaje kuwafikia watu kwa urahisi? Ya kwanza tuka partner na mabenki, tulianza hivi sasa tuna CRDB pamoja na NMB, ambapo mtu kwa kadi yake ile ile anaweza akaichangia klabu. Inakuwa ni kadi yako ya benki kwa maana ya ATM, lakini kadi hiyo inakuwa na thamani zaidi kuwa ni kadi ya Simba. Lakini ukiwa na kadi hiyo maana yake unaichangia klabu moja kwa moja. Kwa hiyo wala hauhangaiki. Kila mtu hivi sasa ana ATM kadi, lakini badala ya kuwa na ATM kadi ya kawaida unakuwa na ATM kadi ya Simba ambayo Simba inanufaika na wewe. Tukaenda mbali zaidi, hivi sasa kila mtu ana simu ya mkononi. Sasa tunawafikiaje hawa watu wenye simu za mkononi na wenyewe waweze kuichangia klabu yao? Ndio tukaja na Simba bando. Kwenye hii Simba bando kila mtu akiamka lazima ajiunge na internet, lazima ajiunge na SMS, lazima ajiunge kwa ajili ya kupata muda wa maongezi. Na ni maisha ya kila siku ambayo binadamu anafanya. Kuna ambaye anajiunga kwa wiki, kuna ambaye anajiunga kwa mwezi na kuna ambaye anajiunga kwa siku. Sasa badala ya kujiunga tu kwenye bando la kawaida ambalo huwa unafanya kila siku, sasa hivi unajiunga na bando la Simba bando. Yaani kile kile ambacho ulikuwa unakifanya hivi sasa unakifanya kwa kutumia mgongo wa Simba ili Simba Sports tuweze kunufaika na wewe. Kwa hiyo ni njia rahisi mno ya shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba kuichangia klabu yake. Na kama ambavyo amesema General hapa, kila mwana Simba akaamua kwa dhati kabisa kutumia Vodacom na kutumia Simba bando, maana yake ni kwamba hii Simba inakwenda kutengeneza mapato makubwa, na yale malengo makubwa ambayo Simba tunataka kuyafikia tunaweza kuyafikia kwa urahisi sana, kwa sababu tunakuwa na uwezo wa kukusanya mapato makubwa tena kwa njia rahisi kweli kweli. Na Voda tumeanza nao, lakini lengo letu ni kufanya kazi na mitandao yote ya simu nchi, mitandao yote mikubwa ya simu, ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba tunamfikia na kila mwana Simba anachangia. Lakini kuonesha ni kwa namna gani tumedhamiria sio tu kukusanya mapato, lakini hata Simba bando ni miongoni mwa mabando rahisi sana. Kwa siku ni shilingi 600, kwa wiki ni shilingi 3400, kwa mwezi ni shilingi 11,000. Sasa angalia namna ambavyo hiyo rate yake ni cheap. Lengo ni nini? Mwana Simba ashawishike kujiunga na Simba iweze kunufaika. Lakini tukaenda mbali zaidi, mtu mwenye Simba bando awe tofauti na mtu ambaye amejiunga bando la kawaida. Ukiwa na Simba bando unakuwa na haki ya kupata exclusive kutoka Simba Sports Club. Kwa wale ambao tayari wameshajiunga wanaweza wakathibitisha. Ukifika tu muda SMS inaingia, unaambiwa Kevin Kijiri amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2. Wakati wengine wanasubiri kwenye platform nyingine, wewe mwenye Simba bando unapata hiyo taarifa yako. Lakini tukaenda mbali zaidi kwenye Simba bando tuna Simba mastori, ambapo hadithi nyingi kama hizi ambazo amezungumza mzee Magori hapa zote unazipata kwenye Simba bando. Uwe na smartphone Uwe na kiswaswadu unaweza ukapata huduma hiyo. Sasa hiyo Simba Mastori ni free of charge, ni bure. Wewe ni kujiunga tu na kula maisha. Kwa hiyo hadithi za wachezaji wa zamani zote, wakina Dua Saidi, wakina Kibadeni, wakina Mogela, wote unazipa, wanahadithia wao wenyewe, tulifanyaje, tulipitaje, tukafanya kitu gani ndani ya Simba Mastori. Mungu akupe nini mwana Simba?
Asante sana. Asante sana. Kwanza niambie maana kiswaswadu ni nini maana kiswaswadu?
Simu ya tochi ile.
Na ndio maana ukamtaja na Dua Saidi baada ya hapo. Sawa.